Kutoka 8. Maana tunataka tujue Mungu, mbona Mungu ameshusha, anataka kushusha ghadhabu yake juu ya watu ambao wamekataa kuacha wana wa Mungu watende mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Tutasoma Kutoka 8, tuanze na mstari wa 9. Musa akamwambia Farao, haya ujitukuze juu yangu katika jambo hili. Sema ni lini unapopatikana nikuombee wewe na watumishi wako na watu wako, ili hao vyura waangamizwe watoke kwako wewe na nyumba zako, wakae ndani ya mto tu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Yaani mtumishi wa Mungu Musa akamwambia Farao, akamwambia ni lini wewe utapata nafasi, utapata majira ili nikuombee wewe pamoja na watumishi wako na watu wako na nyumba zako ambazo watu wa vyura hivi vimetanda. Maana Mungu alikuwa amempika na piko la kwanza lilikuwa ni vyura. Jina la Bwana litukuzwe. Maana watu wa Mungu ambao wameteza watu wa Mungu, ambao wamekuwa wakifunga maisha ya wana wa Mungu, ambao wametuteza katika mji huu, ambao wametuteza katika kijiji hiki, yao ndiyo Mungu amekuwa akikasirika juu yao, na sasa amewaachilia ghadhabu, anataka kuachilia ghadhabu juu ya watu hao ambao ni wachawi, ambao ni waganga, ambao ni watu wanaoabudu sanamu, ambao ni watu wanashirikisha watu kuwafuata hao pasipo kufuata Mungu mwenyewe. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mstari wa 10. Mstari wa 10 akamwambia kesho, akasema na yeye na yawe kama neno lako, mfano wa Bwana Mungu wetu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Nana Bwana huyu Farao akaambia Musa, basi na iwe kesho. Na sasa Musa akasema na iwe hivyo kama vile Bwana amesema kwamba hapa mwingine, yani hapana mwingine mfano wa Mungu, yani hakuna mwingine ila hii waganga wanatuteza, ila hii watu wanateza maisha yetu, ila wamefunga mifuko zetu, ila wameua vitu vyetu, wametusukumia magonjwa kusudi ya kumaliza vitu ambavyo tulivyo navyo, kusudi kumaliza vitu ambavyo Mungu alitupea tumwabudu navyo. Na sasa wakati wao umefika wa kupokea mapiko kama hawatawachilia wana wa Mungu kumtukuza Mungu wa kweli. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
11, hao vyura wataondoka kutoka kwako wewe na nyumba zako na watumishi wako na watu wakao wako watu
watasalia mtoni.
Watasalia mtoni. Basi Musa na Harun wakatoka kwa Farao. Musa akamulilia Bwana katika jambo la hao vyura aliyokuwa amewaletea juu ya Farao. Jina la Bwana litukuzwe. Ati naye Musa akiwa mtumishi pamoja na Haruni walitoka kwa Farao, na wa Musa naye akaenda pale mlimani akaambia Musa, akaambia Mungu, Mungu, ninaomba uviondoe hivi vyura juu ya nchi ya Misri, juu ya uso wa Misri, maana hao watu wameteseka na wamelia, wamesema sasa hivi vyura uwaondolee ili awachilie wana wa Israeli. 12. Basi Musa na Haruni wakatoka kwa Farao. Ni 13.
13. Bwana akafanya sawasawa na neno la Musa, na hao vyura wakafa kutoka katika zile nyumba na katika viwanja na katika mashamba. Ati hivyo vyura sasa vikafa kutoka nyumbani, kutoka mashamba, vyura hivyo vikafa kwa sababu Bwana ndiye alikuwa ameviachilia ili iwe mapigo kwa watu ambao walikataa, kwa huyu Farao ambaye alikuwa amekatalia wana wa Israeli, ambaye alikuwa akiwatesa. Wakawakusanya jungu jungu, na inji ikatoa uvundo. Hati wakawakusanya, nayo inji ikatoa uvundo. Lakini Farao alipoona ya kuwa pana nafuu, akafanya moyo wake kuwa mzito, asiwasikie kama Bwana alivyonena. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ati kumbe Farao alipoona mambo sasa yametulia, alipoona sasa shida hii imeisha, akafanya moyo wake kuwa mgumu, asisikilize tena vile Mungu amesema. Akakataa, akasema mimi sasa siwezi. Na ndio naona sasa saa hii wale waganga na wale watezi ambao wametuteza, ambao wameteza mji huu, ambao wameteza watu wakaaji wa mji huu, waishi maisha ya kuteseka, maisha ya kuhangaika. Sasa watakuja kujifanya wanataka Mungu sasa waokoe, lakini kumbe ni kujifanya, si ati wakuja waokolewe. Wanataka waendelee kutesa watu wa Mungu, watu waendelee kuwaabudu, watu waendelee kuwafuata. Ndio sasa hivyo ndivyo walivyo. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo wamepanga, hivyo ndivyo wamejipanga, lakini Mungu ametuonea mbele, ameshatuonyesha, amejua watakuja hapa. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Amejua watakuja hapa baada ya kupokea mapiko, watakuja hapa wakisema, tuombee mtumishi wa Mungu, tuombee Mungu atuondolee hii shida ambayo tuko nayo, lakini Mungu atanifunulia na sitawaombea. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maana hawa wamekuwa watesi wa watu wa Mungu na wamefunga maisha ya watu wengi na wamehangaisha watu wengi, wamefanya watu wameishi maisha ya uchochole. Mashamba ambayo watu wako nayo ingekuwa ya baraka kwao, mashamba imekuwa haina chochote. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maana huku Mungu ametupenda, kuna mvua ya kutosha ambayo tunaweza kupanda vyakula vyovyote, naweza panda mazao yoyote, lakini unakuta hiyo mashamba unapanda mahindi inafika hivi, umetumia pesa imefika hivi, kumbe kuna mtu alipita, Farao alipita. Akamwambia Musa, mwambie Haroni, nyosha fimbo yako ukapige mavumbi ya nchi, ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri. Ai, jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Unaona sasa Mungu tena akakasirika kwa sababu Farao alijifanya anajua saa, naye Mungu akasema, mimi ninataka ujue ya kwamba wewe ambaye wewe unafanya vitu vyako, ambaye unafanya mambo yako, sasa leo hii mimi ninarusha chawa katika hii. Kila mtu ukitembea, akitembea chawa zinatembea, zinashuka, zinafanya kila kitu, mashawa, chawa ziko kila mahali, iwe kwa kichwa, nywele ni chawa, kwa sababu Bwana amekasirika na Farao ambaye yeye hasikii, amekuwa kichwa ngumu. 17. Nao wakafanya, Haruni akaunyosha mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mafumbi Ya nchi, nayo yakawa chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama, mavumbi yote na nchi yakawa ni chawa katika nchi yote ya Misri. Ati sasa mapiko hayo yakawa kila mahali, iwe ng'ombe iwe mfuko, bora ni ya Misri, hakuna yenye Mungu aliyoajilia. Weka chawa kila mtu Misri, ng'ombe yake, kila kitu chake, shamba yake. Si yeye amekuwa akiroga watu wa Mungu. Sasa yeye naye anataka kukutana na jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Wewe umekuwa ukiteza watu wa Mungu, umekuwa ukifunga maisha ya watu wa Mungu. Sasa imefika wakati ambaye Mungu anakasirika, ambaye Mungu sasa ameona wewe mahali umefika, Farao ambaye umetesa hao watu, sasa imefika muda wa wewe kuondolewa. Mambo ya mapiko sasa inaanza kwako. Juu wewe ulikuwa ukipiga watu wa Mungu. Mtu wa Mungu akijaribu kununua ng'ombe, wewe umepita huko, umeipiga makaratasi, imejaa, inakufa. Akinunua, lakini muda huo umefika wa sasa yeye kuanza kufuna yaliyo ya. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maisha yao sasa inaenda kukua magumu, maisha yao inaenda kukua ni kama ni kali, ni uchungu zaidi. Naye asikie yale ambayo amekuwa akifanyia watu, ambaye amekuwa akifanyia watu wa Mungu, ambaye amekuwa anafanyia wana wa Mungu, amewatesa kwa muda mrefu. Sasa Mungu ameshuka, amesikia kilio chao, amesema sasa mimi nimeona mateso yenu, nami nimekuja. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mwaka huu tutalima, tutafuna sana. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Yaani tutafuna ile mafuno tutafuna mwaka huu ni tofauti na ile tumefuna miaka hii zote.
Amina. Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Na ng'ombe wetu ambao tumekuwa nao hawasai kwa wakati, hata ng'ombe yenyewe kuenda kusaa ni matatizo. Sasa Mungu anaenda kuzifungua, zitazaa kuzaa. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Yaani kila kitu ambacho tutakikuza kitafanikiwa. Watoto wetu wamekuwa na mateso ya kutokusoma, yaani kusoma inakuwa shida, ni mlima kufurutana. Lakini sasa Mungu anasema mpaka tutakuwa na wenye wanaajiriwa na serikali kutoka huku. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maana ni muda mrefu watoto wetu wa huku hawajaajiriwa na serikali. Hata utembee uende wapi, unaona kwani imekuwaje? Akijaribu kufanikiwa kidogo anapigwa.
Yeah.
Akijaribu hata kufanya kazi, kisikia ati anafanya kazi, mnamsukumia magonjwa. Kama huyu kijana yetu hapa, wakati anaenda kutafuta kakibaro yake anasukumia ugonjwa, aishi akiwa mgonjwa. Lakini sasa Mungu amekasirika, amesema sasa nimekuja na mapigo atapata. Sasa hakuna Mungu kuhurumia watu ambao wanatesa watu wake. Sasa Bwana anasema tunaanza kuwarudishia. Kama ni ugonjwa tunawarudishia, kama ni shida tunawarudishia, kama ni mateso tunawarudishia kwa jina la Yesu.
Amen.
Nao wayaonje wasikie ina test namna gani, waione iko namna gani.
Ipo.